Jeshi la polisi nchini limewataka wanasiasa kuacha kuzungumzia mambo ambayo sio fani yao. Onyo hilo limetolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Benedikti Mambosasa, wakati akizungumzia kuhusu maendeleo ya upelelezi wa tukio la kuvamiwa kwa ofisi za mawakili Dar es Salaam.
Niseme tu kwamba jeshi la polisi linaendelea na upelelezi. Hii ni kesi kama kesi nyingine, sio tukafikiria kwamba hii ni kesi ambayo ni ya kipekee sana. Tuna matukio makubwa ambayo kihistoria nchi hii imeyapitia, tunajua ya kiharifu, lakini hili lilipotokea, kilicholeta shida ni baadhi ya wanasiasa kuchukulia kwamba hata shughuli ya taaluma inaweza ikaelekezwa kwenye siasa. Ndio shida iliyotokea. Tukio kama hili linapotokea la tishio la kulipuka mlipuko wowote, hatukimbilii kutoa majibu kwamba ni kitu fulani kimelipuka. Ni mambo ambayo kuna watu wamesomea juu ya kuainisha milipuko iliyotokea na madhara yaliyotokea, lakini wakafuatilia masalio ya mlipuko ule yanafanyiwa chemical analysis na baadaye wanakuja kutoa majibu ya kisayansi kwamba kilicholipuka ni ABC. Ukisema tu ni mabomu, mabomu yako ya aina nyingi. Yapo yanayotengenezwa kienyeji, yapo ya viwandani ambayo tunayo tunasubiri pale inapofikia labda ni swala la vita kufanyiwa kazi, kwa maana ya kumshambulia adui anayekuja kwa uzito huo. Lakini kitendo cha yeyote kuibuka ambayo sio mwana, kwanza sio mpelelezi, alafu sio mtaalamu wa hayo mambo, kutoa majibu ni kukosea taaluma, na aliyetoa bahati mbaya ni mwanataaluma, ni kukosea taaluma yake. Haya mambo ni lazima yarudi yasemwe na watu wanaopeleleza.
Aidha, Kamanda Mambosasa amewataka wale wote wanaojua ni bomu la aina gani lililotumika kulipulia ofisi hizo, basi waende ofisi za jeshi la polisi kutoa taarifa.
Na niendelee kusema kama kuna mtu yoyote ndani ya Dar es Salaam anayejua kwamba aina ya bomu lililolipuka ni nani, basi aje tusaidie, alete information hiyo. Pengine anaweza kawa ni mshirika, ndio maana nalijua vizuri bila hata upelelezi. Lakini ninachokijua ni kwamba ni lazima tupishe upelelezi ufanyike kwa kina, jambo ambalo linaendelea. Na sasa hivi nikueleze tu kwamba kama ilivyosemekana jana, kama alivyosema kamanda jana, kaimu kamanda jana, upelelezi bado unaendelea, na tutakapokamilisha kwa maana ya kuwabaini waliotenda uhalifu ule, basi watakamatwa kama tunafanya ukamataji kwenye makosa mengine. Yalitokea Arusha, yametokea hapa Dar es Salaam. Ni mifano mingi tu ambayo hatujawahi kuja kutolewa majibu. Ni sisi huulizwa baada ya upelelezi wenu mmebaini nini, afu tukatoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam wasikurupuke katika kutoa majibu ya masuala ambayo yako chini ya uchunguzi na ambayo kimsingi hawakusomea, watupishe ili tupeleleze, na mwisho tutarudi kwa umma kuwaelezea ni nini.